Ah, samani. Dada, samani, samani.
Oya, nakupigia, ngoja kwanza kwa
Samani, nilikuwa naomba dada unihifadhi mara moja tu, kuna ex wangu anakuja huko, nilikuwa naomba wewe mpenzi wangu dakika moja tu.
Makubwa, mpenzi wako tena?
Eh, dada nisaidie tu kwa hilo.
Una shilingi ngapi?
Dada, mimi yatima bado.
Yatima? Si yatima.
Dada, nisaidie dada.
Yatima watu wanataka watoto wazuri.
Dada, samani, nisaidie tu dakika moja dada. Nisaidie basi.
Haya.
Ah, okay. Baby, hiki ndio. Sema hawa hapa saizi hawa wamebadilika. Unajua zamani ilikuwa sio vitu kama hivi hapa. Yes, mpenzi wangu. Kwa hiyo yani no, usijali kuhusu hili hapa, ni kitu cha kawaida tu.
Oya, mambo.
Sasa mpenzi wangu, huyu hapa ndio ex wangu. Unamuona alivyofubaa kama mswaki. Unaona kitu cheupe hiki eh? Chungwa kabisa hili hapa limenawili. Toka hapa aende kule huyu wa nini?
Hebu tulia kwanza basi.
Mpenzi wangu, huyu ndio ex wangu sasa mwenyewe. Ndio huyu nilikuwa nakuomba.
Nisikilize basi.
Eh, mchambe.
Muda wote umefika hapo umekuta umesimama na msubiria huyu. Huyu mimi ni shoga yangu. Ndio shoga yangu muda wote namsubiri.
Kumbe nyewe mnajuana na huyu.
Sikiliza shoga yangu.
Ndoga ndio umeamua ukichukua hicho kidaso ukafe nacho.
Mimi hiki kisepe nitapeleka wapi?
Wewe usinite mimi kidaso, usinite mimi kidaso. Wewe nani kisepe? Nani kisepe wewe?
Mimi wakuwa na hiki kisepe.
Bwana, hebu twenzetu bwana.
Ah, peleka huko kisepe wako.
Wewe kisepe sio mimi sio kisepe. Wewe ndio kidaso kisepe wewe. Kisepe mwenyewe. Kidaso mwenyewe, kidaso mwenyewe. Kidaso mwenyewe.